Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema sana, ni mwema Mungu we. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema sana, ni mwema Mungu we. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, ni mwema sana, ni mwema Bwana ye. Mungu ni mwema Yesu, Mungu ni mwema sana, Mungu ni mwema Baba, ni mwema. Nzambe bolingo, Nzambe bolingo, Nzambe bolingo, bolingo e, bolingo Nzambe. Nzambe bolingo, Nzambe bolingo, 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 Nzambe bolingo, Papa e, Nzambe bolingo, Nzambe, Nzambe bolingo, bolingo, bolingo. Bayaka malamu mingi, oyambi na nzembo oyo. Oza malamu te, malamu, ah, malamu, Nzambe. Nzambe, ye papa, nazalaki ya kokufa, Nzambe opesi nga bomoi. Papa, yoza malamu he, malamu he, malamu Nzambe. Malamu Nzambe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mkongomani na naelewa kwamba hapa tumekutana lugha nne: Kikongo, Chiluba, Kiswahili.
I am a Congolese. I think there is four languages here: Swahili, Chiluba, Kikongo, and Lingala.
Kwa hivyo tunaweza kuzungumza kwa kila lugha yetu yote ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
We can speak in every language today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na leo ninafurahi sana, sio kwa sababu tu ni siku ya uhuru wa nchi yetu,
I'm so happy this morning. Only spoke just because of the Independence Day.
lakini pia sababu ya kujua ndugu yangu anaitwa.
Because I meet my brother here.
Mimi niliishi Perth, ni kama miaka 3 niko Perth.
I was living in Perth. 3 years I have been living in Perth.
Nimekuja tu majuzi, lakini ni kama Pastor nani Francois ndio anajulikana Perth yote.
I just came like before yesterday. It's like this man is not the whole Perth.
Sababu kila mmoja alikuwa ananiuliza umeisha kutanana na Pastor Francois?
Everyone was asking me, have you met already Pastor Francois?
Nikasema mniombee ili nikutanane naye.
I said, pray for me so that I can meet him.
Na Mungu akasema sasa utaenda kwa kanisa lake na huko uwenu na
And God said, you are going to go to the church, you meet him, and you are going to minister there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo sitachukua muda mrefu sana
I'm not going to take much of your time.
kwa sababu sio siku ya mahubiri,
It's not a day of preaching.
lakini ni siku ya watu kupeana motisha.
It's day so that people, we can give ourselves some heart and relief and help one another, comfort one another.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutazungumzia kidogo kuhusu ndugu yetu Nehemia.
We are going to talk a little bit about our brother Nehemiah.
Ni mtu ambaye anajulikana sana.
He's a man who is very known in the Word of God in the Bible.
Na leo tutamzungumzia.
And today we are going to talk about him.
Kama ndugu yangu jinsi alivyosema, nami naitwa Onesimo
Like my brother say, my name is Onesim.
ama Onesimo.
Onesim.
Waingereza wanasema Onesimus.
English people say Onesimus.
Unaweza kuangalia kwa kitabu cha Philemon utaona hilo jina.
If you look at in the book of Philemon, you're going to see that name.
Na kwa jina la Kikongomani naitwa Mlenja.
And in Congomanis, my name is Mleja.
Mimi ni Mkongomani halisi
I am a Congolese, from mother and father.
wa baba na mama. Baba wa watoto watatu
My father with 3 kids and one wife.
na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wote ni vijana.
And they are all young.
Wakati nitakuja kwa Francois kama ana binti, alafu nachukua binti moja.
When I'm
Naenda kwa Teofili naleta binti mwingine, alafu naenda kwa ndugu naye naleta binti mwingine, nitakuwa na watoto 6.
bad luck, I've got only boys. I'm going to have kids when I bring some kids.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma katika kitabu cha Nehemia tuanze sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 4.
We are going to read in the book of Nehemiah, start from verse 1 to verse 4, chapter 1, 1 to 4.
Mwenye kuwa na Kiingereza anaweza kusaidia,
If you have an English Bible, you can help us there.
lakini wacha nianze kwanza na Kiswahili hapa.
Let him start with
Habari za Nehemia mwana wa Akalia,
the news of Nehemiah, the son of Hachaliah.
ikawa katika mwezi wa Kislei
He was in a meeting in that day, in 20th years.
mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ugomeni.
When I was there,
Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda,
one of my brothers came to me with other people who came from Judea.
nami nikawauliza habari za Wayahudi
They were asking, I asked them about what happened to people of Judea,
waliopona au watu wa uhamishoni waliosalia na habari za Yerusalemu.
about to know what is happening in Jerusalem.
Wakaniambia watu wa uhamishoni waliosalia huko katika wilaya ile
They said people who are preaching, who are praying over there,
wamo katika hali ya ziki, wamo katika hali ya ziki nyingi
they are really in trouble, big trouble there.
na mashutumu.
And they have problems.
Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
And the wall of Jerusalem was broken down. All the doors was burnt.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha.
When I heard that, I sit down and I was crying. I cried days and days after days.
Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Then I fasted and prayed to the Lord of heaven.
Tusome mbili Nehemia sura ya pili mstari wa 18.
Nehemiah chapter 2 verse 11.
18 inasema, nikawaeleza habari ya mkutano wa Mungu.
I told them about the meeting with the Lord.
Ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno mfalme aliyoniambia.
How it was so good to me, and what the king has spoken about me.
Nao wakasema haya, na tuondoke tujenge.
And they say, "Let's now go and build."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka tuzungumzie leo kuhusu Yeremia.
I just want to talk about Jeremiah.
Na neno ni tusimame na tujenge.
And the word is let's stand up and build.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia maana yake Mungu anafariji.
Nehemiah means God is comforting his people.
Kwa sababu yeyote aliye katika ziki kuu ni lazima atafute kufarijiwa na Mungu.
Every one of us need to be comforted by the Lord.
Mwanadamu anaweza kukufanyia kila kitu na baba anakupatia kila kitu, lakini faraja zinatoka kwa Mungu peke yake.
A man, your brother, your father, your mother can do things to you, but the one who can give you comfort is the Lord himself.
Yeremia alikuwa akiishi kama jinsi tunavyoishi hapa Australia, tumekuja kama wakimbizi
Nehemiah was living like us who are living today in Australia, coming from overseas.
Lakini alibarikiwa na Mungu, akachukuliwa akawekwa nafasi nzuri sana.
But he was blessed by God and he was on a higher position in the land where he was living.
Kazi yake ilikuwa ni kumwimbia mfalme wakati mfalme anapofurahi na anataka kuzawazia watu wake.
He was just staying close to the king, singing for the king.
Wale watu wote ambao walitenda matendo mazuri katika ufalme wa Mungu, wale ambao walimfurahisha mfalme wa Shushani walistahili kupewa zawadi fulani.
When the king is happy, he's blessing people. Those who were pleasing the king was given a gift, a wonderful gift.
Kazi ya Nehemia ilikuwa ni kuimba, kuimba, kuburudisha watu ili watu wapewe zawadi nzuri sana.
That's why Nehemiah was singing and praising God so that people can be blessed.
Na hivyo Nehemia alikuwa anaonekana kuwa mtu wa heshima sana, kwa sababu alistahili kwenda kwa mfalme kila saa na kila dakika.
And Nehemiah was a very respected man because every time he was entering in the presence of the king.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini roho ya Nehemia ilivunjika sana.
But his heart was broken.
Pamoja na kwamba alipewa kila kitu, alipewa kila utajiri, lakini mfalme alipomwangalia kwa uso wake aliona huyu mtu ni kama ana shida.
Yes. He was given everything, but when the king was looking at him, he was looking at someone who is worried, who is not happy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme akamwita Nehemia.
And then one day the king called Nehemiah.
Akamuuliza Nehemia, wewe una shida gani?
That's Nehemiah, what is your problem?
Mbona naona haufurahi, kuna shida gani?
I see you're not happy. You're not happy. What's your problem?
Mbona naona nakufanyia kila kitu lakini haufurahi, kuna nini?
I do everything for you here. What is your problem?
Niambie haja ya moyo wako ni nini?
Tell me what your heart is troubling you. What is troubling your heart? Tell me.
Nehemia akamwambia mfalme, mimi watu wangu wanateseka.
And Nehemiah said, my king, my people over there are suffering so much.
Jiji langu la Yerusalemu limebomolewa.
My country and my world in Jerusalem is broken down.
Mungu wangu, Mungu wa Israeli hawezi tena kuabudiwa.
God of Israel is nowhere they can worship him.
Malango yake yote yamebomolewa, yameteketezwa kwa moto.
Because even the doors was burned.
Na sasa hivi mahali patakatifu panaikaliwa na watu ambao ni makafiri, watu ambao wastahili.
Now the holy places have been seated by people who are sinners, who does not deserve.
Sina raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka nikufanyie?
What do you want me to do for you, Nehemiah?
Nehemia alimwambia mfalme,
And Nehemiah said to the king, I am just asking you one thing.
na kuomba kitu kimoja, niruhusu niende nikajenge nchi yangu, niruhusu mimi nikaende nihakikishe kwamba Mungu anaabudiwa katika mahali.
Allow me to go so that I can build my land. Allow me to go so that I can confirm over there that the Lord is the Lord who deserves to be worshipped.
Najua kuna raha sana.
I know that there is so good grace.
Lakini nataka nikuambie Mkongomani uliye hapa,
Let me tell you, Congolese with his ear.
Mungu hatakuletea nchi nyingine kama Kongo.
God will never give you another land like Congo.
Hii ni nchi ambayo Mungu wako alikupatia wewe.
The land the Lord has given you or at first.
Na ni jambo la kusikitisha ndugu zangu.
It's something really should bring sorrow in our heart.
Mimi ni mpandaji wa mahindi,
I am a sower of maize.
lakini mvunaji ni mtu mwingine.
But the one who is going to harvest is another one.
Hadi kwamba ulimwengu yote imejua kwamba huyu ndio mpandaji wa kwanza wa mahindi.
And the whole world knows that this is a sower of the seed of maize.
Kongo ni nchi tajiri sana.
But the Lord is a harvester.
Je, mnajua kwamba kuna nchi ambayo inasemekana katika ulimwengu kwamba ndio ya kwanza kuzalisha coltan?
He's so rich. Is there any other country the first to produce coltan in the whole Africa?
Na Afrika yote Kongo ndio inatoa coltan kama coltan.
Where you can tell me which country where there is coltan like in Congo?
Bwana atuhurumie.
May God forgive us.
Hata tukitoa nationality ya hapa, wacha niwaambie ukweli,
Even though we have got the nationality of this land,
ni kama jinsi tunavaa koti hapa.
it's like we are putting our suit.
Fanya kosa kidogo, wataitoa wanatupa.
Just do a small mistake, they will take your suit.
Na wanakuambia leo leo
And they will tell you today, you are going to jump in the plane and go back home.
Kwende kwenu kwa Kama hautafikiria kujenga nchi yako,
If you cannot think about building your country,
kuna siku na saa utajuta.
There is a day where you are going to be in a sorrow.
Hatatupatia nchi nyingine, ni hiyo.
God will never give us another country. He has given us Congo as our land.
Yeremia akasema, hebu na tusimame.
And Nehemiah said, stand up.
Kwa sababu aliwaeleza ndugu zake yale ambayo mfalme alimwambia.
Because he explained to his people what the king said.
Akawaeleza ndugu zake jinsi alivyoomba Mungu na jinsi Mungu alivyomwambia.
He explained to his people how God answered his prayer.
Na wote kwa roho moja wakasema, haya tusimame na tujenge.
And then with the same heart, they all decided to stand up and go.
Wakongomani, nous sommes les recenseurs de négatif.
Congolese, we are people who are only speaking about the negativities. We are only on negative side.
Ah, anakuwaga hivi, huyu wa bure sana, hawezi fanya kitu.
Ah, so this one is nothing, he's not going to do anything.
Achana na huyu.
Ah, just leave that man, he's nothing.
Sasa na wewe makosa yako ni gani?
And what about yourself? What is your weaknesses and your mistakes? You don't talk about it.
Hallelujah. Makosa wengine tunayaweka hapa.
We take everybody's mistake, we put on our chest.
Kwa hivyo itakuwa vigumu kwa Mkongomani kusema haya tusimame na tujenge.
That's why it's going to be very difficult for a Congolese to say, stand up, let's all go and build.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Paulo aliwauliza Wagalatia,
Paul asked the Galatians,
enyi Wagalatia wapumbavu, ni nani?
You Galatians, who has bewitched you?
Enyi Wagalatia wapumbavu, ni nani?
You Galatians, who has bewitched you?
Yaani kwa nini hatuwezi kujifunza kwa watu wengine?
How can't we just learn from other people?
Pita kwa makampuni yote hapa, kila nafasi utakutana wa India,
Go in every company around, you are going to see Indians, Chinese,
wa China na wengine na wengine.
and others.
Lakini ukutane kampani ya Mkongomani utaipata?
When you see a Congolese who have a company in this land, it's very difficult.
Hakuna.
There's none.
Seulement parce que nous sommes les recenseurs du négatif.
Because we all think negative, speak negative, talk negative.
Kila kitu tunacho.
Everything we have.
Kama ni elimu iko.
If intelligent, we are all intelligent.
Kama ni pesa, nchi yako iko na pesa.
If it's money, yes, your country have money.
Kama ni watu wa Kongomani ni wengi sana.
If you need Congolese to work, there is a lot.
Lakini kwa nini hatuwezi kufanya kitu chochote?
How can't we just do everything together?
Kuna vitu vitatu Yeremia alifanya.
There is three things Nehemiah did.
Jambo la kwanza,
The first one,
watu wake wote walimsikia.
All his people heard
Nao wakaweka roho zao pamoja kwa ajili ya kazi.
And they put their mind and their heart together to do the work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili,
Secondly,
walichukua watu wakawaweka kuwa uangalizi huko,
they took people and put like people are going to be supervising at the work,
ili uangalie kama kuna kitu chochote kile adui ambaye anaweza kuingia.
So they can be working and looking if there is anything the enemy can use or can bring in.
Jambo la tatu, wakakaa pamoja kwa kumuomba Mungu.
And the third one, They sit together and cry out to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Wasamaria waliposikia kwamba wameanza kujenga,
The Bible said when people from Samaria heard that they start building, they started going now and
walianza kuwazihaki na kuwaonea, kuwadharau.
They start now neglecting them.
Wakasema kile ambacho wanajenga, hata kama wanachukua mawe,
They say whatever they are building, even if they use big stones,
panzi wakati tatema huko na huo ukuta.
When if insect to come on there, those walls will go down.
Wacha nikwambie, kama unataka kuwa mtumishi mzuri,
Let me tell you, if you want to be a good servant,
kama unataka kuwa mjenzi mzuri,
if you want to be a good builder,
uambie watu usinipigie mkono.
Tell people, don't clap your hand for me.
Uambie watu il ne faut pas m'exaucer.
Yeah, do not praise me.
Lakini mnidharau.
Neglect me.
Mniseme sana.
Say whatever you want to say about me.
Kwa sababu katika kunisema sana ndipo mimi nitafanya zaidi.
But when you are saying a lot about me, then you are pushing me to do more.
Kama Yesu mwana wa Mungu alimdharau akamtemea mate.
They spit on the face of our Lord Jesus Christ.
Kwa sababu gani kusema na watu kunaweza kukurudisha nyuma usijenge nchi yako?
Why, when people are talking about you, is now stopping you to build your country? How?
Tusimame na tujenge.
Let's stand up and build.
Kila kitu tuko nacho. Mimi sina woga.
Everything we have. I'm not afraid.
Mimi sina woga.
I am not afraid.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu wetu ni mwema.
Our God is so good.
Kama tunaweza kukutanana Wakongomani
If we can meet Congolese this way,
Jamani, tunaweza fanya kitu ya ajabu sana.
we can do great things, brothers and sisters.
Kama kuna watu ambao wataenda mbinguni, wazungu ni wa kwanza.
If there is people going to heaven, white people are first.
Kwa sababu unapomweleza kitu chochote kile anachukua bila hata kuangalia, anakupea.
Because when you ask him and tell him something, he's not going to try to look east here and there. Just give you.
Usifikiri nyinyi ni tofauti na watu wengine ambao wanataka huko na
Don't think like you also are different from other people.
Pepo wa Nigeria wanafanya vitu vya ajabu sana.
In Perth, Nigerians are building and doing great things there.
I am witness, mimi je suis témoin.
I am a witness to see what Nigerians are doing.
Niliona kwa macho yako mambo ambao wa Nigeria wanafanya.
What the Nigerians are doing in Perth, I am a witness, a living witness.
Unataka kuniambia kwamba kila Nigeria ana vichwa viwili?
Are you going to tell me Nigerian has got two heads?
Si ana kichwa kimoja sawa sawa na wewe.
He has one head like you and I.
Kwa nini na wewe huwezi fanya kama yeye?
Why can't you do like others?
Enyi Wagalatia, nani amewaroga?
You Galatians, who has bewitched you?
Mungu wetu ni mmoja, anapatia kila mtu kwa
Our God is only one God. He gives everyone according to his measure.
anampa kila mtu kulingana na jinsi unavyomuomba.
He's giving you according to how you are asking him.
Kama unamuomba kwa ujinga, kwa upumbavu, hatakufanyia kitu chochote.
If you ask him in foolishness, he's not going to do anything.
Kwa sababu alimwambia Musa, tafuta vijana wenye nguvu. Mungu anataka watu ambao wana nguvu.
He told Moses, good, look for big people who are strong.
Na kama huna nguvu yoyote ya kufanya na akili yako haitatumika,
If you are not strong to do anything, nothing will happen to you.
utaishi na umaskini na mpaka utakufa.
You are going to live in poverty, in poverty.
Nilifanya stage nani aged care.
I did aged care.
Nilienda aged care tukafanya stage huko.
I did my stage in aged care, my work placement.
Sasa nikaangalia, mbona huyu yuko sawa na huyu mwingine kuna shida gani?
I was looking, how come this person is good and the other one has problems?
Sema huyu wakati alikuwa anatumika, hakutumika kazi, alikuwa hivi, alikuwa anategemea tu Shetani.
They said this man did not work anything, was just relying on Satan all his life.
Na ndio maana hata uzee wake iko hivyo.
That's why even look at how old he is now, and his old age is going back.
Wakongomani sisi wote tukizeeka hapo, watoto wetu watabaki na nini?
When we are going to get old here, what are we going to leave to our children?
Tujiulize kama watu watoto wetu watabaki na kitu gani hapa?
Congo man, Congolese, when we get old.
Neno la Mungu linasema tusimame na tujenge.
The word of God says, let's stand up and build.
Leo ni siku ya watu kufikiria.
Today is a day people should think.
Hao watu ambao tunakwenda kuzungumzia uhuru wa nchi yetu leo,
Today we are talking about the independence of our country.
wakina Lumumba na wengine
Lumumba and others, they said, let's stand up.
walisema tusimame tukomboe nchi yetu, na ndio maana leo tuna celebrate, ndio maana leo tunakunywa pombe eti nchi yetu ni huru.
Let's liberate our country. That's why today we are celebrating. That's why we are drinking, because our country is free.
Na atakwambia Afrika, Kongo itaandika historia yake.
And I'm telling you, Congo will write its own history.
Wewe utaandika historia ya nchi yako mwenyewe, sio Wabelgiji ndio watakuandikia, lakini utaandika peke yako wewe.
You are going to be the one to write the history in Congo. Not people from Belgium. But you will write the history of Congo yourself.
Utaiandika katika upumbavu, utaiandika bila kufanya kitu chochote.
How are we going to write it? In foolishness? Without doing anything?
Tusimame na tujenge.
Let's stand up and build.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
Bless you in the name of Jesus Christ. Let's clap our hands and shout hallelujah. God bless you, man of God. Hallelujah. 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 Just tell your neighbor, did you hear the word of God? Without a delay, I'm going to call upon the president of the Congolese community to come and give us a small speech for 10 minutes. Let's clap our hands and welcome Mr. President.
Good morning, everyone.
Nawasalimu wote.
As the chairman of the Congolese community, I'll be talking to you today in one of the Congolese language.
Kama vile kiongozi,
Which one do you think I should be talking?
taongea katika lugha ya Kikongomani. Mnapenda niongee na lugha gani?
Which one do you guess? Lingala.
Lingala.
Thank you. So I'll be talking in Lingala.
Bobomi. Hey.
Nakoloba na Lingala.
I will talk in Lingala.
Okay. So today is a
Hey, naongea pale today. Ila Lingala.
Lelo ezali mokolo ya esengo mpona biso bakongolais.
Today is a great of joy, day of joy for us Congolese.
Tozali awa mpona anniversaire na biso, 59e anniversaire ya indépendance ya Congo.
We are here to celebrate the 59th independence anniversary of our country.
Na motema na biso, na mitema na biso, donc toza biso nyonso na esengo puisque lelo nde bakoko na biso Emery Patrice Lumumba, moto apesa vie na ye mpo na mboka na biso, asalaki makasi moto oyo tozobenga Congolais azala free.
In all our hearts, we are all full of joy. Today, we remember Patrice. He gave his life for this country. He did his best so that Congolese can be free.
Donc asala makasi mpo biso tozala free.
He He did his best so that you and I can be free.
Lelo eza 59e anniversaire.
Today is the 59th years of anniversary of our country.
Lumumba oyo héros national na biso alaka biso ke date ya lelo ebunga na moto na biso te.
That's Lumumba said, let this date should not get out of your mind.
So date ya lelo eza date oyo Lumumba ye moko aloba ke botangisa bana na bino date oyo, ba petit fils na bino nyonso botangisa bango date oyo ya
That's what Lumumba said. You need to teach your children, your grandchildren, great grandchildren about the date of today, the Independence Day.
So soki tokomi na 59e anniversaire oyo, tosouffrir ebele.
If you are celebrating the 59th, We have suffered a lot.
Congo na biso ezalaki sous colonie, ezalaki colonisé na Babelge, boyebi wana.
Before we were under Belgium colony.
Et puis na colonisation oyo tozwaki esalaki biso mpasi ebele na mboka nyonso ya RDC.
And that thing gives a pain in the whole country. We are suffering and struggling and suffering in the country.
So tosouffrir ebele mpona indépendance.
We suffered to get that independence.
Lelo tozali awa en tant que Bacongolais.
Today we are here as Congolese.
Il fallait totala ndenge baninga na biso bazosala mpona bamboka na bango.
We need really to focus and see how other people are doing for their own country.
Tozali awa biso nyonso ensemble mpona célébration ya anniversaire.
We are all together to celebrate our anniversary.
Il fallait cet anniversaire, ntango tokomi na anniversaire, toyebisa bana, toyebisa bandeko ke tokende tocélébrer anniversaire.
It's very important to tell our children, our grandchildren, and bring them so we can celebrate so they know about our Independence Day.
Na histoire na biso Bacongolais, tozali ata na date mosusu te ya koleka oyo date ya indépendance.
In the history of our country, we don't have another big date like this one.
Donc nazo encourage bino bandeko oyo boyaki awa mpona célébration ya indépendance ke bosali eloko moko ya malonga mpenza.
I encourage you who are here today, you have done something great to celebrate today with us.
Baninga na biso mosusu, soki ayoki communauté mosusu nde ezocélébrer, kuna nde bakendaka.
Some other brothers, when they hear it's another community celebrating, that's where they go.
Mais soki toza na célébration ya indépendance na biso, tokomona bango.
But when we have our own celebration, we don't see others.
Tozali Bakongoli, faut oyo tozali tosupporte yango biso moko en tant que
We are Congolese, it's better and very important for us to support our own activities.
Nalingaki na touche quelque chose mpona communauté na biso congolaise ya New South Wales.
I wanted to touch some few points about our community, Congolese community in New South Wales.
Lelo tosengaki bapasteur na biso na baeglise na biso ya Bacongolais ke tosala prière ya mboka na biso RDC lelo.
Today we ask pastors and bishops and all that from other churches to come so that we can celebrate together.
Nalingaki dans un premier temps soki bapasteur nyonso bazali awa batelema, tomona tobetela bango maboko.
Let me ask all the men of God who are here to just stand up, and we are going to welcome them in the name of Jesus Christ.
En tout cas, au nom ya communauté congolaise, tosali tolobi merci mpe topesi bino longonya mpenza.
In the name of Congolese community, we say thank you and we congratulate you for being here.
Lelo au lieu ya kosala badanse oyo tosalaka, bamiziki oyo tosalaka,
Today, instead of doing the dances we always do and the music we celebrate, Today-
ensemble biso communauté na bapasteur tojugeaki bon tokutana awa tosambela mpo na mboka na biso.
we decided with pastors so we can come here and pray for our country.
Donc eloko mosusu eza te na monde oyo eleki Nzambe, mpo soki tolingi tozwa pe na mboka na biso, il faut jour moko tosambela.
There is nothing which is great than praying for our country.
Eloko oyo toyei kosala awa na Kinshasa mpe basalaki yango.
What we are doing here in Kinshasa, they did it too.
Omona ke kuna epai na biso badéfilé militaire banini nyonso basalaka, basalaki yango.
You can see even all the military parade was not done in the country. It's only prayer on the stadium.
Message oyo ezalaki mpe lancé na président de la République
Even the president received the message
Bacongolais basambela mpo na mboka na biso.
so that all Congolese can pray for the country.
This is why tozali awa, mais oyo célébration na biso ya culture na biso tokobosana yango te.
We do not forget the celebration in our own culture. We do not forget today, this time we said to let us pray.
Oyo toza na yango awa lelo ezali prière, maybe next year ntango tokocélébrer ekozala eloko mosusu.
Maybe next year, the 60th anniversary, we are going to add other activities.
Nazoyebisa bino ke Message oyo baprésident nyonso ya communauté congolaise balance mpona bacongolais ebele awa.
I'm giving you the message. It is coming from all the presidents of Congolese community around Australia.
Mais Le 30 mars tokutanaki baprésident nyonso ya communauté congolaise na Brisbane.
All the Congolese president met on the 30th of March.
Baprésident yo bango nyonso tokutanaki na Brisbane.
All the presidents met in Brisbane.
Ntango tokutanaki na Brisbane, tozwaki décision moko ya malonga mpenza.
When we met, we took a very important decision.
Tomonaki ke totika kocélébrer indépendance na bastate, tobanda kosala bato ya yambo kosala célébration wana nationale, donc tokobanda awa na New South.
If New South Wales want us to start here, all the states will come and we are going to celebrate here, if you agree.
Donc na programme na biso ya bacélébration, tokobanda kosala bacélébration nationale interstate, tozokende state par state.
This is going to be interstate celebration every single year. We are going to go around.
So nazolinga nazwa temps ebele te.
I don't want to take much time.
Nalingi mpe na encourage bino bandeko bacongolais ke il fallait to promouvoir bolingo en tant que bato ya communauté moko.
I want to encourage the people of Congo community, let us come together and work together.
Soki omoni ndeko na yo azosala quelque part, kende sunga ye, support ye na eloko azosala.
When you see your brother doing an activity, you need to go and support him or support her.
O wana nde okosala communauté na biso ekende liboso.
And it's going to make our community strong and we're going to go forward.
Mais soki omoni Congolais azosala eloko, il faut okima, okende osala, okende osupport banigérian.
When you see your Congolese fellow brother is doing something, you run away, you go support the Nigerian.
Bandeko na yo nyonso bacongolais, ozalaka ata na message moko ya malamu te okolobela bango.
You don't have even one good message to give to your fellow Congolese people.
Yo oza wana kaka kolobela bandeko na yo mabe kaka nde nini na yo.
You are only one to spread the virus and venom and bad and lies to your people of Congo.
Soki omoni pasteur congolais, obengi ye François.
Yo, when you see a Congolese pastor, you call him his name Francois. I'll hit you on the head.
Mais soki omoni pasteur ya Nigeria, obengi ye pasteur.
When you see a Nigerian pastor now, you are going even to bow, pastor. Igwe.
Bato ebele bazomona biso bacongolais dans un premier temps neti bazoba.
Some people are looking at like stupid people.
Ndeko na yo soki aza na eloko, asali ata eloko moke, kende sunga ye, support ye.
When your brother is doing even a little thing, go support.
Mais oyo tozomona na miso ya bacongolais lelo eza moninga azosala eloko, ye akoma maître ya bacritique na eloko wana.
We see when your brother, when someone starts some activity and you start now going around criticizing.
Oyo wana Tozomona makambo wana ezotambola partout na communauté.
We see it going around in our community.
Donc tozangi lelo oyo bolingo, tozangi vraiment bolingo.
We have lost love to one another today.
Donc bandeko na biso, vraiment il fallait année oyo tozobanda année financière ebandaka le 1er juillet.
The year we are going to start The new financial year, we start from 1st of July.
Donc lobi tozobanda année financière ya mosala.
From tomorrow we start the new financial year.
Donc tolingaki tomona bacongolais bazochange, bachange.
We need to see changes in Congolese community, Congolese people.
Soki omoni eloko ya ndeko na yo, kende osapoti ye. Bandeko.
When you see your fellow brother doing something, support. Give a hand.
Mais kofanda tete wana mpona bacritique.
Don't be there criticizing. It's not good.
Donc o wana nde message na biso moke oyo toza
That's a short message I'm giving you.
So toencourage bino tozala na bolingo na indépendance oyo.
Let's be have love and celebrate our independence in love.
Tozwaki indépendance le 30 juin 1960.
We got our independence on the 30th of June 1960.
Na depuis l'indépendance jusqu'à aujourd'hui, toza na 59.
From there to now, we say 59 years.
So tosali tolobi merci mpona bino nyonso.
Lakini hatukomai. We say thank you to everybody.
And que Dieu bénisse la RDC.
May the Lord bless the DRC. Hallelujah. Hallelujah. God is good. I thank God for what the president has already spoken and encouraged us to support one another, love one another. Most of the time we are neglecting one another, but there is other people who are blessed to us. Hallelujah. If you run away, no problem. You don't want to support me, no problem. But I've got those who are supporting me, I pray for them. Can somebody say amen? Your fellow Congolese open a boutique. Eh? There is Pondu. There is Pioli.
There is madesu, everything is there. But you are going to get things from Brisbane. Hallelujah. And you see what you are saying? If I buy there, it's going to be rich at Ajivuna.
Imagine.
Do you think that what is bringing that shop is going to get it for free?
No.
Ah, si toi tu vois mbaya. Hallelujah. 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 I'm saying this because I know. I have a pastor I know was living in Perth. He was Italian. He was married to a Congolese woman. But the people who treated him very harshly and badly was Congolese people. And he ran away from Perth. Now he's living in Melbourne. He closed out the church because there's people are saying, "Nakende na église na ye, nga pe nakoma mondimi na ye, yo oza mondimi na ngai te. Nga pe nakoma mondimi na ye." You are who? God bless you in Jesus Christ. Hallelujah. Everyone is preparing his journey to heaven. I am working hard so that I should not miss heaven. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Oh, sasa useme tena amen unasirika. Can somebody say amen? Greet your neighbor, say you are a true Congolese. I bless you. I love you.
Okay, I greet you all in the name of Jesus.
Ah, napesi bino nyonso mbote na kombo na Nkolo Yesu Kristo.
Jambo yenu,
I greet you.
Mbote na bino,
Mbote.
Betuabu.
Betu kabidi. I stop there. Nga nasuki wana.
All right, like it being said, I'm not going to take much time. My statement is going to be very short and straightforward.
Ndenge balobi nakozalaka mokuse na koloba mbangu mbangu mpe na mokuse.
First of all, my name is Barkley.
Jina langu kombo na nga Barkley.
I've been involved now recently in human rights activism.
Nafanya nazosala na human rights activism
through our NGO, which is called the Bien-être Social pour Tous.
Ah, na nzela ya NGO na biso oyo babengi A Good Things, makambo nyonso malamu mpona bato nyonso.
And that's in English, it goes for social well-being for all.
Ah, makambo malamu mpona bato banso.
That's what brought me to Australia.
Yango nde ememaki ngai awa na Australie.
To try and defend the rights of our people back home.
Tomeka tobunda mpona bozali ya bandeko na biso na mboka.
As you know, from still the first day after the independence of the DRC,
Soki omoni uta mokolo ya liboso ya indépendance na biso,
human rights has never been an agenda of our politicians.
Bomoto ya bato batiaka yango na molongo te, ezala na gouvernement mpe na bato nyonso ya mboka.
Now, I'm a little bit confused because we're in church, so I thought like saying somebody says amen.
Come on. Yes.
Now, you know the history of the DRC?
Oyebi histoire ya mboka na biso?
From the first transition, which was very tragic,
Kobanda na transition ya liboso oyo ezalaki ya matata mingi, kobanda na Kasavubu, Mobutu,
through Kasavubu, and we had Désiré Kabila,
tozwaki papa Mzee Laurent Désiré Kabila,
and most recently, the young Kabila.
Tozwi Kabila ya moke.
Human rights has never been an agenda in our government.
Bomoto ya bato batia yango na molongo te.
But if you look at what human rights are or should be defined,
Soki oluki toloba bomoto ya bato elingi koloba nini,
from the creation in the Bible,
kobanda Biblia ntango moto akelamaki,
God is the initiator of human rights.
Nzambe nde azali moto abandaki mpenza bomoto ya moto.
Look at how God created the earth.
Tala ndenge akelaki mokili.
He started by giving what man was going to be needing on earth
Abandaki nano kopesa oyo moto azali na bozwi na bokokisi kati na mokili.
before creating the humankind itself.
Abandaki aluki alobi nini moto alingi azala na yango.
Our government in the DRC, since independence, they've inversed the process.
Toluka gouvernement na biso na Congo, kobanda indépendance, Bango sikoyo babalusi makambo.
You know what I'm talking about?
Oyebi oyo nazali koloba.
Some of us, if you don't know, there's so much on the news.
Soki oyebi te, okotanga na makambo ebele ezoleka na batelevizio.
In the news that you hear every day about DRC.
Okoyoka oyo bazokoloba mpo na Kongo na biso.
And that has been replicated in most countries in Africa,
Yango mpe ekei mpe na bamboka mosusu ya Afrika,
which has become a disease For our politicians and the African government.
Ekomi mpe lokola maladi na bapoliticien na biso mpe na gouvernement na biso.
So at some stage, somebody has to take a step
Ah, na batango mosusu motu moko efo atelema
to remind our leaders
ayebisa bakonzi
that things has to be done the other way.
Bakanisake makambo esengeli emisalema na ndenge esengeli.
I'm going to shorten it like this.
Nakende kokata ngo na mokuse boye.
If you are a nurse,
Soki yo ozali monganga,
it's because there are patients.
Ezali mpo ete bato ya pasi ya bokono bazali.
If you are a doctor,
Soki yo ozali docteur,
it's because there are people that are sick.
Bato bazali wana oyo bazali na bokono.
If you are a pastor,
Kama uko soki oza mpe pasteur, eh.
Because there are people that are sick in spirit.
Ah, kuna ezali na bato oyo bazali na maladi ya molimo, loba amen.
You are a leader.
Soki yo ozali molandisi, molakisi,
It's because there are people that need to be led.
Ezali na bato oyo yo osengeli otambwisa.
Let me move higher.
Tika nakende likolo.
You are a minister because there are people that need to be ministered.
Soki ozali ministre, Ezali na bato oyo basengeli yo ozala mokonzi na bango.
Go much higher.
Soki nakende likolo lisusu,
If you are a president,
soki ozali président,
it's because there's a country with people that need to be led.
Ezali mpo ete mboka ezali oyo yo kotambwisa.
Now you can't be a president and leading people into worseness of their lives in terms of human rights.
Okozala président te mpe ozonyokola bato na ndenge moko ya mabe, yo mpe oza président.
Independence is one word that also means human rights.
Indépendance ezali mpe koloba bozaleli ya bato.
Am I making sense here?
Tozali koyokana?
You can't talk independence when there's no human rights.
Okoloba makambo ya indépendance te soki bomoto ya bato ezali koloba te.
I remember in January I was in New York at the United Nations.
Nazalaki na New York na January.
Still, I went to talk about human rights abuses in the DRC.
Nilienda kuongelea mambo ya mambo machafuko katika Kongo.
You won't believe it, your Minister of Foreign Affairs was also in the USA.
Minister wa affaires étrangères pia azalaki kuna, azalaki
You had a video where Nikki Haley was busy talking to Mr. She Kitundu.
Okomona ndenge Ali azalaki koloba na She Kitundu, ngai nazalaki wana.
Well, I was there in the room.
Nazalaki kati na kati na room wana, na salle wana.
These are some of the things that each and every one of us can do wherever you are
Iyo wana eza makambo mpe moto na moto akoki kozala esika yo ozali
to make sure you send the message back home to our leaders.
Mpo ozala na bokoki ya kopesa message na ndako na country.
Believe me, those messages still reach them.
Yeba ke makambo ozali koloba mpo na mboka ezali mpe kokoma.
Do you understand what I'm saying here?
Toyokani?
It doesn't matter how small, how big, how little, how
Kotala te moke ozali, oyebani te.
the message still will be reaching those back home.
Message na yo ekokoma na mboka. Tiango na YouTube ekokoma, tiango na Facebook ekokoma.
Anything. That's in conclusion.
Mpona silisa,
We need to make sure that we accompany our government, the current government,
tozala bato oyo toyebi ke no gouvernement ezali sika,
to put human rights, DRC human rights as one of their first priorities.
Tosunga bango bameka kotala bomoto ya bato ya Kongo mpo kimia ezala.
That cannot be,
Ekosalema te.
If that cannot be,
Soki yango esalemi te,
then do not expect anything from the Tshisekedi government.
Wana bosana makambo malamu oyo ezali kozela na gouvernement Tshisekedi.
We can hold big prayer meetings like they did very recently.
Tokoki kosala mabondeli mingi, milulu minene na lokola basalaki.
But if human rights cannot be the first priority,
Soki bomoto ya bato ezali priorité te,
then those prayers are done in vain.
Parce po mabondeli wana ekozala esalemi na pamba.
Therefore, I want to invite each and every one of us, wherever you are, whatever you do,
Na makambo nyonso ozali kosala, na esika nyonso yo ozali,
think about human rights back home.
Kanisa na bozali ya bato, bolamu ya bato na Kongo.
You have a wonderful country, Australia,
Bozali na mboka kitoko, Australia,
with so many diversities in terms of culture, in terms of languages.
na makambo ebele Ebele ya baculture na
But learn of what harmony is going around those.
Bato yo tala ndenge makoki makambo ezokende bien ata soki toza bato ya minoko ebele na
As I came to the International Conference on Human Rights Education last year, November here,
Novemba nilikuja hapa kwa ajili ya conference pia ya human rights.
I had to make a presentation at that conference.
Nilifanya presentation hapo, nasalaki mwa presentation na bisika wana.
And then before doing those things, you had to study a little bit of the history of Australia.
Liboso nasala, Esengeli nano otanga oyo oyeba histoire ya Australie.
You won't believe it. Australia is just equals to DRC in almost everything.
Yo okondima te na Australie na Congo tozali na biloko moko ekokani deja.
Cultures, languages, human resources, almost everything you find here, you can still find it back in the DRC.
Kolotala balangue, culture, Makambo ofandi diversity ofandi awa okuti awa komona ngo mpe na Congo.
The only thing you won't find in Australia, which you find much in the DRC,
Me kitu eloko oyo okomona awa te me okomona yango ebele na Australie, Bomoto ya bato.
is human rights abuses. People are killed like chickens.
Bato bazoboma basoso, basi bazali kovioler, bana bazali kotambola bisika nyonso.
Women are violated. Children are wandering everywhere without hope. Since I came here, it's very rare to see a child on the street.
Ezali mpasi mpo mona mwana.
Whereas when I walk out of my home in the DRC, I meet thousands of them on the street.
Ayaki awa. Soki obimi na ndako na DRC, obimi kaka na balabala, okuti milioni ya bana bazotambola zralala.
Think about it. I thank you.
Waza kanisa. God bless you. Hallelujah. It's so painful when you hear this kind of declaration on point of view of people who are working in human rights. They know a lot, they know a lot than us. We see what we can see on the TV, we see what we can hear, what we can hear on TV. But them, they are more deeper, they know and they can see what is happening. It's really bad. We need to pray for our country. Hallelujah.
Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na ngai, mosusu azali te. Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe na ngai, mosusu azali te. Alokota ngai na potopoto, amatisi nga ti likolo. Nzambe na ngai, mosusu azali te. Ezalaki moto akonyokwama,
Hallelujah.
amatisi nga ti likolo. Nzambe oyo, mosusu azali te. Apesi nga liloba ya koloba, apesi nga makambo ya kosala. Nzambe ya boye. Napesa ye nini Nzambe oyo? Nalobela ye nini Nzambe? Nzambe ya boye. Oh, Nzambe monene na ngai. Monene boye. Oh, Nzambe monene boye. Monene boye.
Nazalaki moto ya se, apesi nga bilamba nalata.
Mikitisa ndeko.
Nzambe ya boye, nazwa ye wapi?
Mikitisa ndeko. Hallelujah.
Ozalaki kotambola ya makolo, lelo apesi motuka otambwisa.
Kanisa lisusu. Kanisa esika uti ndeko.
Nzambe ya
Good. And all the time. God is so good.